Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, ni sawa wazazi kulewa na watoto wao?
Mimi kama mimi, hata unaponiona sasa hivi, mzee kwenye mazungumzo yangu mimi na mzee, baba yangu mimi,
Lazima mwende ba.
tunakaa tunazungumza, lakini kile kilichonipeleka nikishamaliza nitamwacha, nitakwenda sehemu nyingine.
Wachaga tena.
Sisi kukaa na mzee sehemu moja ni ngumu, lakini nitahama pale.
Eh?
Lakini sasa kwa mfano katika kipindi kile ambacho
Lakini uko baba hapo.
Niko na baba sawa.
Hmm?
kwa mfano katika kipindi kile ambacho huko na baba yako mnazungumza huko mnapata mbili tatu. Unajua kwa sababu baadaye nitamwacha.
Ndio.
Lakini mazingira ya baa tunafahamu kila mtu ana akili zake.
Ndio.
Likatokea la kutokea, yani unajua vitu ambavyo vinatokea kwenye baa. Uko na mzee wako pale, wewe unaichukuliaje?
Maneno inasugusa moto.
Lazima atambue changamoto zilizopo sasa hivi. Kwa mfano nikiwa Moshi, hiyo mambo hamna, haya mambo hamna. Dar es Salaam wanakuja, anakuja na tunakaa. Na mimi huwa nampelekaga sehemu ile ambaye anataka apate changamoto ili ajue mambo yanaendaje.
Maadili yakoje sasa hivi?
Pata changamoto.
Sasa katika ndo nitakapopata ndo atakaponiambia, ataniambia sasa mwanangu, unajua aisee, huku kweli lazima utumie akili. Ushaelewa? Haya ndio mambo yanayotakiwa tufanye.
Tukae.
Ukisema moja kwa moja eti kwamba usikae naye na umfiche yeye kile kinachofanyika, sasa nani atakaye muongoza mwenzake?
Mimi niko nazungumzia kitu kimoja. Kweli hayo mazingira ni kidogo analeta shida, kwa sababu mimi niko na jamaa wangu mmoja, tulienda sehemu kwenye baa tu hapa tulikutana, lakini alikuwa na familia yake, ni mzee ana familia yake na watoto wake, tulikuwa na mazungumzo naye. Alikuwa na mtoto wa kiume pale tulipofika tu akaanza kuagiza raundi kama kawaida, yani raundi ya sabia zile. Watu wakala maji na sema Masai watu wakala bata. Maana kula bata si maisha. Mtu anasema kwamba
Kula maisha.
anakula maisha ndio kula bata.
Nakula mabati.
Sasa yule jamaa alivyopiga bia kwanza, mtoto wake wa tatu kuzaliwa, bia kwanza ya pili. Sasa yule mhudumu alikuwa anahudumia wa kike, yani yule kijana akaanza kumuingia rohoni yani. Sasa alivyompenda ibidi yani atoke pale, akamvuta sehemu, wakaanza kukaa sehemu, akaanza kupiga story, akaanza kama anaongelea maongezi naye. Lakini akatuacha pale mezani na wazazi wake alikuwepo. Tena babake akasema, huyu mwanangu mbona tunazungumza yeye hayupo? Mbona muda wote yuko pale? Sasa ile picha kwa kweli mimi kwangu mimi sijaipenda, kwa sababu maadili aliyofanya pale hajafurahisha sana kwa kweli. Sasa mazingira kama hayo kwenda na watoto sehemu ya baa kwa kweli huwa haipendezi sana.
Hilo la kwanza. La pili, hata vile maadili nao yanakuwa yanamomonyoka. Unaweza kama mimi mzee wangu kijana kijana nini, kapita mhudumu kamfanyia hivi kamfanyia hivi, na mimi naona alafu naona kumbe babangu msela fresh, na mimi naenda
Wewe unaonaje kwamba ya mambo sawa?
Nakuwa msela.
nafanya vitu kama hivyo mbele ya kusaidia babangu msela, ndio hivyo.
Mbele yake.
Kwa hiyo si sawa, si sahihi.
Na we msela pale pale nakuwa msela.
Baba unasemaje?
Ndio kama vijana wanavyowaambieni kwamba kisha piga bia mbili, kifaa kikipita, macho lazima yaende,
Unatazama. Na baba yuko.
na macho yakienda, baba naye kaangalia huko, mwishowe mnakuja shikana mashati.
Wote wote.
Umenielewa?
Kwani sasa tusikane masati?
Ehe, mtoto kaangalia kifaa hiki ya 56 saizi yangu, baba kumbe hii 72.
Ndio.
Kila mtu anaona.
Sasa maneno haya kulabu unatengeneza kichwani, maanake pale huna akili yako, una akili ya kiwanda.
Unaona kazi hapo? Akili ya kiwanda.
Ile akili ya kiwanda imewekwa kwenye chupa, ukawekewa wewe Masai kichwani, naambia utakaa sawa.
Nakuwa nimebeba kiwanda kichwani.
Hawezi.
Badala ya kusema huyu ng'ombe unasema hapana, ule ile punda ile.
Hakuna kazi hiyo. Ile muda yetu inafika sasa ya kufurahi, alafu mada yetu itaendelea. Tulia hapo hapo sasa, twende tukanze tukafurahi kwanza. Mtoto wangu, kula pombe leo hamna hela chai leo. Ni chapati ya maji. Mahangaiko. Yes, come on, nani? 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 We nani we?
Nini hiyo?
Bwana, hii pombe.
Hii pombe? Hebu achia kwanza.
Nasemaje? Wewe sikili mimi sio mjinga kama wewe.
Wewe, huu muda gani? Huu muda gani?
Bwana sikili mimi sio mjinga kama wewe.
Huu muda gani? Unalitania jeshi la polisi.
Ndio wewe kumbe ndio jeshi ya polisi.
Leta hapa wewe. Wewe ndio jeshi ya polisi.
Wewe muda huu unatakiwa kuwa wapi? Huyu nani?
Ele kaijingai mtoto wangu.
Huyu nani? Huyu nani? Huyu nani? Mtoto wako huyu?
Mbona nafanana kama enekula pombe.
Anafanya nini hapa? Ana umri gani huyu?
Mimi mfwe nenyesa makati na mwana ya rasi.
Okay.
Wewe ni bwana natwanga sasa.
Kuanzia miaka mingapi atakiwa kunywa pombe?
Kwani wewe nani?
Hebu achia, mimi ni polisi na hapa utaenda jela.
Iwe.
Achia, achia.
We kumbe ndio jeshi ya polisi.
Kwanza kabla yote, kamata hapo.
Nini?
Kamata chini.
Kamata chini, kamata chini. We. Aya, mada yetu inaendelea kama kawaida, si unajua tena mada yetu ikikamata moto isipidi nisipidi pale pale maveduo.
Yaani katika hili tukizungumzia chini ya miaka 18 hairuhusiwi, lakini tukizungumzia 18 kwenda juu hakuna ubaya wowote. Wakati mwingine mzazi huwa anapenda kuona mwanaye akimpitisha katika changamoto. Yaani wakati mwingine mtoto mzuri ni yule anayepitishwa kwenye changamoto na akaziweza kuzivuka zile changamoto.
Na hii ambayo ya changamoto ya unapita mhudumu, unakula ya kwanza namuona mbaya mbaya, unakula ya pili namtwanga poda, ya tatu inamchana nywele, ya nne dada na namba ya simu hapo, alafu baba yuko hapa. Hiyo nao unaichukuliaje?
Hiyo
Au ndio changamoto hizo ambazo
Ndio changamoto nani changamoto hiyo.
una
Mimi nafikiria ikiwa kama wewe kijana mwenyewe unajitambua, hata kama yule binti umempenda, huwezi ukamwambia mbele ya babako. Unaweza ukatoka ukasema unaenda chooni, toilet.
Na kiwanda kichwani itakusubiu.
Kama uliweza kumfikiria ukampenda, basi pia utaweza kufikiria kile ulichokinuia na ukaweza kufanikiwa, lakini kwa njia mbadala, ikiwa kama wewe mwenyewe unajielewa. Swala ni kujitambua. Ikiwa kama mzazi anakuona wewe mwenyewe hujitambui, afa ukakupeleka kwa sehemu kama zile, ndio anakuharibu kabisa. Lakini kama wewe unajitambua, unaamka, unaenda, mnamalizana huko, basi mmemaliza mazungumzo na baba, unaendelea na ishu zako.
Lakini ni sawa kama mnaweza, kwa mimi kwa mtazamo wangu, ukiona baba inatwanga moja naona twanga, ama mama bwana wote wanakula pombe na wewe unaongeza.
Na wewe unaongeza.
Usipokula hiyo pombe, akila mwenyewe pombe, kama akianza kucheza msiki pale, anachagua nyimbo anacheza, utakuta unakimbia unamwacha, unaona aibu. Bora na wewe utwange muende sawa sawa.
Ili muwe wote.
Ndio. Toa hoja yako hapo kwenye kurasa yetu ya Facebook kama na wewe unasema ni sawa ama sio sawa. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona hapo tunaweka ramani kwenye kurasa yetu ya Facebook hapo.
Sawa, lakini kabla hatujamaliza Masai, twende kwanza kwenye Buzz Pop, halafu tutarudi tena.
Ndoa za utotoni, mtoto akiolewa bado mdogo ni athiri kwake, itamwathiri kwa sababu hajui lolote pale alipo, yeye ameenda tu kwa mume.
Ndoa za utotoni kwanza zina athari mbalimbali ambazo zinaweza zikachangia watoto wa mitaani, kwa sababu mtu anaweza kawa anajifungua na utoto ule, mwisho wa siku anafariki pale pale. Akishafariki tena inakuwa watoto wanakuwa wanabaki tu watoto wa mitaani.
Alafu vile vile inamwasili kwa sababu huenda ambapo anapopata nani labda ujauzito au anapopata ile ndoa inamwasili, huenda alikuwa wakati wake ulikuwa na baba apate elimu.
Endapo atakapopata mchumba alhamdulillah, lakini kwanza asome, aelewe dini nini, aelewe shule nini. Akiwa na elimu ndio kwa baadaye muda wako ukifika kuolewa ndio atabidi aolewe, lakini kwa hivi hivi bado.
Baada ya Buzz Pop, labda Masai, tuna lolote?
Ndio. Ale muda baada ya basi pop niseme tu, siwezi kusahau kukumbusha watu kwamba watazame waitembelee Bongo 5 kusoma habari moto moto, na pale Minibuzz inapatikana pale Minibuzz Show, utatazama kipindi yetu hapo, na kama ukienda YouTube unaandika Minibuzz Tanzania utatazama kipindi yetu bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.